Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja. Ninamshukuru Mungu kwa sasa tayari niko Dar es Salaam katika kanisa takatifu la Mungu hapa Kifuru, ambapo semina itaanza tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2022. Ninamshukuru Mungu, niko hapa maalum kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe watu wa Mungu ambao Kristo Yesu alinipa aliponichukua, akanipa maagizo ili niseme na kanisa lake. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha sana, lakini kwa wale ambao wakati mwingine wameniona kwenye familia ya Promover TV, nimekuwa nikitoa jumbe kule, lakini hata sasa utasikia jumbe nyingine, yamkini kuna zingine hujawahi kuzisikia, kwa sababu Kristo Yesu amenipa jumbe nyingi sana. Mungu awabariki sana, ninawakaribisha sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Promover TV, kwa majina naitwa Dr. Mchungaji Silas Kishaluli, ni mchungaji kiongozi na msimamizi wa makanisa ya Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania. Niko mbele yenu leo nikiwa na furaha kubwa kuwakaribisha kwenye semina kubwa ya ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Esta Masanja, ambaye ana historia kubwa ya kuchukuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo na kuonyeshwa mambo mengi ambayo hana budi kulieleza kanisa na watu wa Mungu. Nasi kama Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania, kazi yetu kubwa ni kupeleka injili ya kweli kwa watu wote ili waweze kuipokea na hatimaye waweze kubadilika na kumwona Yesu baada ya maisha haya. Kwa hiyo nikukaribishe kuanzia tarehe 11 mwezi wa 9 2022 hata tarehe 18 mwezi wa 9 2022, tutakuwa tukila na kunywa mezani mwa Bwana, tukifundishwa na kuelekezwa ni jinsi gani inatupasa kuenenda. Kwa hiyo nikukaribishe. Yawezekana yako maswali mengi unaweza ukajiuliza. Leo Kanisa Takatifu la Mungu linamkaribisha mchungaji wa kike au mtumishi wa kike? Hapana. Kanisa Takatifu la Mungu linafuata maelekezo na maagizo yote ya Yesu Kristo. Mtumishi huyu anakuja kushuhudia yale aliyoonyeshwa na Yesu Kristo ambayo hana budi kulieleza kanisa. Lakini pia yeye kwa sababu sio kuhani hawezi kusimama madhabahuni, maana katazo lipo kwenye madhabahu. Kwa hiyo atasimama kwenye eneo la kanisa la mbele lisilo na madhabahu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe ili uweze kupokea ujumbe ambao Kristo Yesu ametamani tupate kupokea na tuweze kupona kwa muda huu wa siku 8. Semina itaanza kila siku kuanzia saa 10:30 na ikimpendeza Mungu tutamaliza saa 12 jioni. Kwa hiyo ninakukaribisha sana sana, nitafurahi ukiwa kama familia ya Kristo kujumuika pamoja nasi katika kujifunza na kukua kiroho. Amina. Lakini kingine labda nichukue nafasi kukueleza ni jinsi gani ambavyo unaweza kufika. Kwa wale ambao wanatokea maeneo ya mji wa Dar es Salaam, kwa mfano unafika Mbezi Mwisho, siku hizi wanapenda kuita kwa Magufuli. Unapofika Mbezi Mwisho, unatafuta magari yanayotoka Mbezi yanapita eneo la Kinyerezi. Yanaweza kaenda Mbagala, Gongo la Mboto, Temeke, Segerea, lakini yanapita Kinyerezi. Panda gari hilo, na ukiwa njiani mwambie kondakta akushushe katika kituo cha Kifuru Shule. Wewe ukifika pale Kifuru Shule utavuka barabara upande wa pili, alafu utaanza kama unarudi nyuma ulipotoka. Baada ya kuvuka barabara upande wa pili, utakutana barabara ya vumbi ambayo kuna bodaboda na bajaji nyingi pale. Barabara ile inaitwa barabara ya kwenda Pugu Mnadani, au wengine wanapenda kuita barabara ya hali ya hewa. Waulize pale, bajaji ni shilingi 500, bodaboda ni shilingi 1000. Waambie naomba mnipeleke Kanisa Takatifu la Mungu lipo kwa Lutungu. Hilo neno usilisahau, kwa Lutungu. Watakufikisha pale kwa Lutungu, utaona bango kubwa la kanisa, basi utakuwa umefika. Lakini kwa wale ambao wanatoka uelekeo mwingine katika jiji la Dar es Salaam, lamkini wanatoka Majumba Sita au Segerea, we panda magari yanayopitia Kinyerezi kwenda Mbezi, nao waambie wakushushe katika kituo cha Kifuru shule. Pale utashuka kwa uelekeo wako upande huo ulioshuka, utaona barabara ya vumbi ya kwenda Pugu Mnadani au wengine wanaita hali ya hewa, na bajaji nyingi zitakuwepo pale na bodaboda. Hali kadhalika na wewe waambie nataka unipeleke kwa Lutungu lilipo kanisa takatifu la Mungu. Utashuka na utaona bango, basi utakuwa umefika. Nichukue nafasi hii tena kukukaribisha, lakini nichukue nafasi hii pia kukupa mawasiliano. Yamkini utataka kuwasiliana kwa njia moja au nyingine. Ninaomba utumie namba ifuatayo: 0715 57 0617 au 0713 48 63 14. Piga namba hii na yule atakayepokea atakusaidia jinsi ya kukuelekeza vizuri. Karibu na Mungu akubariki sana. Amina.